Hey, mambo vipi? Mimi ni Nemes African Kid MC. Endelea kuona mimi ukifuatilia peji zangu kwa ajili ya kujifunza zaidi. Lile jambo letu la kijana kaa na mzee sasa liko tayari na kwenda kujifunza mengi wanayopitia wazee na mengi wanayopitia vijana, na ule mgogoro wa vijana kutokuwa karibu na wazee tutakwenda kuufahamu hapa. Tumezungumza na mzee Karimu, naye alikuwa na yake ya kuongea. Twende tukajumuike naye.
Mimi naitwa Karimu Ramadhani Baraka, ni mzee ambaye ninajituma. Nina project zangu hapa kama mnavyoziona. Tupo hapa.
Unaonaje hii hali ya kwamba wazee sasa hivi wanakosa maono makubwa kwa vijana ambao wanaishi nao kwa sasa?
Well, unajua wakati wa sasa hivi ni tofauti na wakati wa zamani. Unajua vijana wa zamani kama sisi tulikuwa wasikivu sana, lakini vijana wa sasa hivi hawapendi kufuata maelekezo ya wazee kwa urahisi. Vile vile kutokana na hali ya utandawazi uliopo na maisha yanavyokwenda, maisha wanayapenda yawe ya kirahisi kidogo kuliko kujituma. Hivyo tunachokiona. Kwa maana hiyo, vijana wengi wanapenda kukimbilia mijini, lakini sisi wazee ambao tumekulia mijini tunapenda kukimbilia vijijini sasa hivi kutokana na hali ambayo iko kama hivi hapa, jinsi hali mnaiona.
Na hali ya vijana kutokuwa karibu na wazee unaionaje?
Kwa kweli haifurahishi. Vijana wanatakiwa wawe wasikivu kidogo kwa wazee, wafuate nyayo za wazee, kwa sababu wazee hawezi kufurahia kijana aende vibaya au amfundishe kitu kibaya kijana wake.
Ya, na katika familia nyingi unakuta kijana au mzee yuko katika hali mbaya, lakini ana watoto zaidi ya nane. Hawezi kuwaambia wote tatizo lao, anamwambia kijana mmoja. Hii inatokana na nini?
Ya, hii inatokana kutokana na hali halisi iliyopo na ukaribu na watoto wako. Unajua unaweza kuwa na mtoto akaa kila kaa sio karibu na wewe sana, asiwe anajali sana wazee. Unajua watoto wanatofautiana. Kuna watoto wengine wanapenda wazee wao, watoto wengine wanakuwa hawajali wazee wao. Na hivyo inasababishwa na vitu vingi sana, kutokana na hali ya maisha ambayo wamekulia watoto na baba yao au na mama yao. Kuna mambo mengi sana ya katikati hapo, na mara nyingi sana watoto ambao wanakuwa hawataki kuwa karibu na wazee wao sana wa kiume. Wazee wa kiume huwa tunapata tabu sana kutokana na hali ambazo zipo, ukweli unajulikana. Unaweza ukawa na watoto wa kike na wa kiume, watoto wa kike wakakujali sana kushinda wa kiume, na pengine hata kukutelekeza. Hiyo
Unawashauri nini vijana ambao wanatelekeza wazazi wao na ambao hawako karibu nao?
Mimi naona ni kitu kibaya sana kumtelekeza mzazi wako. Hata katika vitabu vya dini vinakataza hiyo kitu. Nafikiria warudi nyuma, waende kufuata mambo ya Mungu na nini, wanaweza kaa karudi. Kitu cha maana ni kwamba lazima wajali wazazi wao, kwa sababu nao walizaliwa. Kama mzazi wako angekuwa ni mtu mbaya, wewe usingekuwa hapo ulipo, wala usingekuwa duniani. Kwa mimi nawashauri vijana, waangalie ni wazee wenu, wazee. Na wewe utafikia siku moja kuwa mzee, na wewe ukitelekeza na watoto wako unajisikiaje? Sababu wazee wanazaa watoto, wanajua hawa ndio mimi. Sasa kama ni anakutegemea kawaida wewe kama yeye afu unamtelekeza, unajisikia lazima atakuwa anajisikia vibaya. Hawezi kusema, hawezi kulazimisha sababu ni matokeo yako. Sisi huku kijijini kila kitu unavyoona sisi hapa tununui. Kuku bure, ndizi bure, mahindi bure, chakula bure huku kijijini. Sasa vijana, njooni huku, huku ndio kuna mali. Sikilizeni wazee,